Katika video hii nataka tujifunze mazoezi ambayo yatakusaidia kuweza kuvua kabisa miwani kabisa. Ni mazoezi ambayo ni rahisi, lakini ufanisi wake utaukubali. Ni mazoezi ambayo yamesaidia watu wengi kuweza kufanya hivyo tu. Ni mazoezi rahisi kama ambavyo unayaona, na nitakuelekeza kuanzia jinsi ile ambayo unaweza ukayapangilia, alafu na mambo mengine. Na hakikisha kwamba unaweza uka screenshot hapo kwenye video, uka screenshot huu utaratibu ili baadaye uweze kusaidia, usiwe na haja ya kurudi tena kwenye video kuangalia mara ya pili kwamba unafanyaje. Nimeyapanga vizuri hapo, kwa hiyo ukawa unafuatilia vile vile kwenye mabega, kwenye shingo, kwenye macho unafanyaje. Sasa tunaanza na mazoezi ya kwenye mabega. Kwenye mabega utaanza kuzungusha kwenda mbele. Kwa hiyo utazungusha kama hivi. Utazungusha mara 10. Kwa hiyo utaanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alafu utaenda nyuma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hiyo utafanya hivyo mbele mara 10, mbele mara nyuma, unakuwa unabadilisha badilisha, alafu utafanya hivyo kwa dakika 5. Kwa hiyo utarudia rudia mbele na nyuma, mbele na nyuma kwa dakika 5. Ukishamaliza baada ya dakika 5, unakuja mazoezi ya shingo. Kwa hiyo utaanza na hii ya ndio, mwendo wa ndio. Kwa hiyo utaanza 1, 2, 3, 4, usifumbe macho, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alafu ukishamaliza 10, ukisikia kizunguzungu usijisikie vibaya, vumilia. Alafu utakuja no, mwendo wa hapana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hiyo 10 tena. Kwa hiyo 10, 10 no. Alafu baada ya hapo utazungusha. Ndipo hapo kwenye duara. Utazungusha mara 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mara 10 hivi, mara 10 upande mwingine. Kwa hiyo hapa nimesahau, utasema duara kulia na kushoto. Alafu baada ya hapo ukishamaliza mazoezi ya shingo na yenyewe utafanya hivyo kwa dakika 5. Alafu utakuja tena mazoezi ya macho. Sasa ya macho ni kuyazungusha. Kwa hiyo utakuwa unazungusha, yaani ile unapeleka unaangalia kabisa hivi katika duara upande mmoja, alafu na unarudisha upande mwingine. Kwa hiyo unaenda, usijali kama haufanyi vizuri, yaani usijali. Cha msingi jitahidi kadri ambavyo unaweza. Kwa sababu kuyazungusha macho peke yake sio shingo hivi. Yaani zungusha macho hivi. Kama una macho makubwa unaweza ukayaona vizuri yanavyozunguka. Yaani hivi unazungusha hivi. Kwa hiyo jitahidi, unaweza ukajaribu kufanya hivi, ukawa unaangalia pembeni kadri inavyowezekana, ukaangalia juu kadri inavyowezekana, ukaangalia pembeni kadri inavyowezekana, ukaangalia chini kadri inavyowezekana. Kwa hiyo ukaenda like hivyo. Kwa hiyo unaenda hivyo kwa taratibu taratibu mpaka utakapozoea kuweza kufanya haraka haraka. Kwa hiyo unaenda utafanya tena 5 kulia. Kwa hiyo kama umeanzia kulia utaenda hivyo. Kwa hiyo utazungusha mara 5 kulia, utarudi tena mara 5 kushoto. Kwa hiyo utarudia hivyo hivyo, usiwe na haraka. Fanya taratibu kwa sababu hauna haja ya kuwa na haraka. Utafanya hivyo kwa dakika 5. Kwa hiyo ukijumlisha kwa siku utakuwa umetumia kama dakika 15 mpaka dakika 20. Hakikisha kwamba unafanya kila siku mara moja, usifanye mara nyingi, mara moja. Kwa hiyo kama unafanya asubuhi au unafanya jioni au unafanya muda wote mchana ni sawa. Kwa hiyo kwa dakika 15 mpaka dakika 20 muda utakuwa umetumia kwa siku. Sasa ili haya mazoezi yaweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu haya ukishaanza kufanya utaanza kusikia hii miwani ambayo unavaa sasa hivi itakuwa ni kama haikutoshi tena. Yaani ukivaa unajisikia vibaya. Kwa hiyo unaweza ukawa unatumia angalau lisali moja kuvaa ile miwani ambayo ulikuwa unaivaa mwanzo kabla hujabadilishiwa miwani, kama umeshabadilishiwa miwani. Ila kama ulikuwa haujabadilishiwa miwani, unaweza ukawa unajaribisha kukaa lisali zima kwa siku moja, ukakaa saa nzima bila kuvaa miwani. Alafu utaanza kujiona jinsi ambavyo unaweza tu kuvumilia, yani unaweza tu kukaa vizuri bila kuvaa ile miwani. Alafu kama ulikuwa umevaa miwani umeshabadilishiwa, labda sasa hivi unatumia power 3, unaweza ukatumia ile iliyopita kama ipo power 2.
Kwa hiyo ukawa unajaribisha kwa lisali moja, utaanza kuona kadri muda ambavyo unaendelea utaanza kujisikia vizuri zaidi ukivaa ile miwani ya zamani kuliko ya sasa hivi. Kwa maana gani? Kwamba macho yameanza kupata nguvu, yameanza kupona. Kwa hiyo fanya hivyo hivyo kwa siku kadhaa, kadri siku zinavyoendelea utaanza kuona mabadiliko kwa kufanya haya mazoezi. Na ili uweze kupata manufaa zaidi, hakikisha kwamba unazingatia swala la chakula hai kama ambavyo ninaelekeza, kwa sababu macho yanahitaji chakula na mazoezi peke yake tu hayatoshi. Kwa hiyo yanahitaji pia chakula. Maana yake uache vyakula ambavyo havina virutubisho, uweze kula vyakula vyenye virutubisho kama ambavyo ninafundisha. Na kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya, unaweza ukatumia dawa ili kuharakisha hiyo process. Na bahati nzuri dawa tunayo ambayo ni ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kusaidia kutibu ndani ya siku chache. Na kama kuna shuhuda zingine tayari nilisha post kwenye YouTube yetu, unaweza kuangalia video za nyuma ukaona jinsi ambavyo watu walifanya na ikawasaidia vizuri. Na kwa sasa hivi ipo katika ofa. Na hii ofa ikirudi itakuwa ni bei kubwa. Kwa hiyo ni kama utahitaji dawa, maana yake unaweza ukachangamkia hii ofa mapema kabla bei haijarudi kama ilivyokuwa. Kwa hiyo naamini ukifanya haya Mungu atakujalia, utaweza kupona kabisa na utumwa wa kuvaa miwani muda wote utaweza kuondoka. Mimi naitwa Yusuf Mohamed Filemoni, ni daktari lakini pia mtaalamu wa tiba lishe kutoka hapa Nature Care. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe ili masomo mengine ambayo yanakuja usiweze kukosa.